Niambie udugu wangu. Poa za huko. Ushaanza mambo yako. Vipi shemeji ya jambo? Eh, Wangu washatoka saizi, hawezi kukaa nyumbani saizi asubuhi. Yaani wewe hujaacha tu. Hmm? Hamna bwana. Mhm. Kuna kipya basi. Hamna hata kipya. Labda wewe unipe mapya shoga yangu. Wewe usiniambie. Hey. Ah. Hmm. Shoga yangu we kiboko. Mi sikuwezi. Mhm. Hata sili shoga yangu. Kuna kula saizi asubuhi. Ndo kwanza nachambua tembele hapa. Hmm? Eh. Hmm. Ndo mboga yangu nitafanyaje? Wewe nahisi saizi ushakunywa supu huko. Nini? Hmm? Eh. Ili la fulu nakwambia, yaani tembele mchana, jioni. Yaani shoga yangu ningekuwa niko karibu na yeye, ningekuwa na enjoy. Wewe nahisi kila siku nakula nyama. Nimeyachoka shoga yangu, nitafanyaje sasa? Ndio hivyo navumilia. Mm. Bora wewe maisha umeyapatia shoga yangu. Kidogo mume wako ana kiuwezo, mnabadilisha nyama, leo kuku, kila unachojisikia kula unakula. Eh, Mimi ugali, dagaa, ugali, tembele, ugali, mchicha, ugali sukuma wiki, yaani ugali, yaani sijawahi kula ugali na nani ndio ugali na nyama. Yaani ningepata nafasi hiyo shoga yangu. Hey, ila Mungu amfichi mja wake. Ipo siku tu.
Hiyo siku ambayo utakuwa unaokota hela ama hiyo siku utaanza kufanya kazi. Eti
Hebu ngoja nakupigia shoga yangu.
hiyo siku utaanza kufanya kazi sasa hapa ili uwe na wewe unaleta nyama zako.
Sasa mume wangu sinajiombea dua tu jamani.
Mm. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Neema.
Rehema.
Mm.
Ambao Rehema huyu mumeo.
Amna rafiki yangu.
Mm.
Eh.
Rafiki yako unamwambia kwamba hapo unakula tembele full. Kuna siku utapata bahati ya kula nyama.
Hamna mume wangu, hivi unajua maisha tunayoishi haitakiwi kila mtu akajua kwamba tunaishi vipi.
Ila Rehema
Sasa namuongopea tu. Mm.
ulichomuongopea nini hapa? Unatengeneza nini hapa? Kuku hawa na wakatakata vipande. Tembele.
Ndio.
Si ndio umemwambia unatengeneza tembele hapa? Umeongopa nini?
Nilikuwa na mpambo tu ili anielezee maisha yake. Hata sijamwambia uhalisia kwamba sisi ndio hivi. Ila nilikuwa namuongopea.
Nimekuuliza hawa kuku unakata vipande?
Tembele,
Na wewe Rehema umemwambia nini?
tembele.
Ni mangapi unamwambia Rehema kuhusu maisha yako?
Amna bibi, ni leo tu nimeteleza. Nikamwambia. Mm.
Kwa hiyo wewe umeyachukua maisha yako sasa, umeenda kuwafunulia watu wengine wajue wewe ni mtu wa design gani, na Babu Kaju popote anapoonekana anaonekana ni mtu wa design gani, si ndio maana
Eh, mume wangu, si nilikuwa namtania tu lakini
matani gani ya kweli haya?
yaani mume wangu anapenda kukasirika vitu vidogo dogo.
Mimi sijakasirika, mimi naongea nawe sijakasirika. Nikikasirika utajua tu. Sijakasirika bado. Mimi nikikasirika utajua, mimi sijakasirika hapa.
Basi tuachane na hayo.
Naongea nawe kawaida. Tuachane na jambo wakati nimelikuta likiwa linaongeleka liko serious kabisa ndani ya nyumba yangu mimi nasemwa mimi. Wewe unahisi mimi napenda sana kununua tembele?
Mume wangu wala sijakusema. Mimi nilikuwa na
Wewe nitakuwesha kofi wewe. Usinifanye mimi mtoto mdogo, nitakuwesha kofi sasa hivi. Wewe unahisi mimi napenda hapa kuleta tembele?
Unahisi siwezi mimi kubeba sato nikarudi naye hapa? Uwezo wangu ndo unaniambia nilete tembele kwa muda huu. Kama wewe sasa unahisi mimi nakuigizia au labda mimi nakuektia, unatakiwa sasa wewe unipe mimi plani nini nifanye. Kama ungekuwa na akili timamu ungekaa chini kuniambia, mume wangu, kama hiki jambo tunalolifanya aliko sawa, tungejaribu hili hapa, unachokifanya hiki, kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini tusiongeze moja mbili tatu ili iwe hivi? Kazi wewe umekaa unaongea na Rehema eti kumwambia unakula tembele full suit.
Lakini mume wangu elewa, ile ni simu tu nilikuwa naongea, ni simu.
Tembele lina ubaya gani? Tembele lina ubaya gani?
Sio baya, linaongeza damu.
Kwa hiyo vitu vingapi Rehema anavijua? Umemwambia kama nakoroma nikilala, ila
Wala sijamwambia mimi. Mume wangu tuachane na hayo, tuongee mambo yetu.
sina kitu cha kuacha wakati nimekuta unaongea serious. Kwa hiyo wewe unachukua vitu vyako vya ndani unapeleka nje, si ndio maana yake?
Mume wangu mimi sijamwambia hivyo mambo yetu ya ndani.
Kwa hiyo umeolewa na wanaume wawili, una mumeo Babu Kaju, lakini pia una mumeo anaitwa Rehema ambaye lazima ajue vitu vyako. Rehema nani? Rehema nani mpaka unaenda kumwambia vitu vyako vya ndani? Rehema ni nani? Haya sawa, umechoka kula tembele, unataka ule nini?
Ila mume wangu kweli, nibadilishia tu hata ungenunulia hata kipaja cha kuku na mimi namisi.
Unataka ule nini? Kipaja, kipaja. Kwa hiyo akili yako inapokutuma mimi siwezi kukuletea kipaja au sitaki kukuletea kipaja, si ndio? Kwa sababu hela ninayo na nakunyima, si ndio manake?
Hamna hata sio hivyo.
Wanawake wenye akili wanawaombea waume zao, vipato vyao vikue, wabadilishe maisha yao. Wewe ungekuwa una akili timamu, ungepiga goti kumuomba Mungu kuhakikisha mimi nafanikiwa. Kumbe wewe mwenda wazimu ndio unazidi kuniongezea mimi laana. Naenda barabarani nachomwa, najua bado tena maneno yako ya kipumbavu unaenda kuambia watu wengine. Alafu unakaa unasema nilikuwa natania, nilikuwa natania. Unatania hapo unachinja kuku huyo.
Mume wangu hii ni simu tu, isisababishe tukagombana mimi na wewe.
Mimi siwezi kugombana na mpumbavu kama wewe. Wewe mwenda wazimu, siwezi kugombana na wewe. Wewe ushagombana na Mungu wako, ushagombana na wazazi wako. Mimi tu nimefanya kukustiri kukaa hapa ndani. Wewe unahisi uko sawa wewe? Wewe unahisi uko sawa wewe?
Basi mume wangu nisamehe, lakini
Nikusamee, lakini manake ni wewe uliwaza nini kumwambia vitu vyako vya ndani Rehema?
mume wangu yule mimi ni rafiki yangu. Mimi pale nilikuwa namdanganya ili aniambie maisha yake.
Ulichokuwa unadanganya kitu gani? Alafu mimi nikiwa naongea unaletea mambo ya kishenzi. Ulikuwa unadanganya kitu gani hapo?
Mume wangu nisamehe.
Kuna kitu gani ulichokuwa unadanganya? Vyote si ulivyoongea serious hapa? Ulikuwa unadanganya nini? Mimi naongea unaletea michezo ya kuigiza hapa eti kabisa na nini? Nilikuwa nadanganya. Unamdanganya kati umemwambia tembele full suit na una tembele hapo unasema unadanganya, unadanganya nini? Sasa tukubaliane. Tukubaliane. Rehema ikakwambia anapika nini leo? Hapa tunaongea kirafiki. Rehema akakwambia anapika nini leo?
Kaniambia napika biriani.
Biriani. Hiyo mchana au naye full suit?
Kule.
Full suit hiyo mchana na usiku.
Mm.
Sawa. Mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja. Wewe unaonaje ukaenda kuishi na Rehema?
Ah, mume wangu ushaanza, ushafika mbali mume wangu. Si nimekuambia nilikuwa namtania.
Hapana, mimi si tunaongea hii kirafiki, haijafika kwenye serious.
Mume wangu bana, tuachane na hayo mume wangu. Mimi sitaki tufike mbali.
Mimi sikulianzisha ila nimelikuta wewe ndio umelianzisha. Sasa usilimalize kiholela holela.
Nilikuwa naongea na simu lakini.
Hiyo biriani unaonaje ukaenda kuishi kwa Rehema?
Sasa mume wangu Rehema mwanamke mimi naishi naye vipi?
Ah, kwa hapo ulipokuwa unampa taarifa za nyumbani kwako, ulikuwa unategemea nini? Wewe una akili sawa sawa, unatoa vitu vyako vya ndani unaenda kumwambia mwenda wazimu mwenzio, au unahisi ana kifua huyo?
Mimi nilikuwa na
Akienda kuyazagaza huko nje, sijafezeeka mimi.
basi mume wangu nisamehe, sirudi tena mume wangu nisamehe.
Hilo swala la kurudia ama kuto kurudia ni mimi ndo nitalifikiria, sio wewe kwa muda huu. Sawa sawa.
Mume wangu usinifanyie hivyo mume wangu, nisamehe mume wangu.
Unahisi nataka nikufanyie nini? Wewe unahisi nataka nikufanyie nini? Kwa hiyo wewe unafanya makosa ukitegemea
Mume wangu mimi nimeridhika mume wangu kula tembele, nisamehe basi.
unafanya makosa ukitegemea hilo neno samani, si ndio? Mimi nitakachokifanya simple, sawa? Nitakachokifanya simple. Wiki hii we kwanza kuwa na Rehema. Sawa, kwa wiki hii ili uone maisha ya Rehema yalivyo, na mimi hapa kati nijitafute, sawa?
Mume wangu usinifanyie. Mume wangu usinifanyie hivyo mume wangu. Mimi nisharidhika kula tembele. Mume wangu lakini